Tukirudi katika kaunti ya Mombasa ni kwa wakazi wa Owino Uhuru katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameandamana hadi afisi za halmashauri ya kusimamia masuala ya mazingira nchini, yani NEMA, kuwasilisha kilio chao kutokana na athari za sumu ya lead zinazoendelea kuathiri wakazi hao. Akizungumza na wanahabari katika afisi za NEMA baada ya maandamano, Phyllis Omido, mwanaharakati wa mazingira, amemtaka waziri wa mazingira Judith Wakhungu kuingilia kati swala hilo ambalo limekuwa kero kwa wakazi hao kwa muda mrefu sasa. Mwanahabari wetu na taarifa hiyo.
Kulingana na mwanaharakati wa mazingira Phyllis Omido, amesema kuwa kwa muda wamekuwa wakilalamikia hatua zichukuliwe, ila mpaka sasa mambo hayajabadilika.
So we are here to remind them that if they want us to sleep here, we will come, okay? We will come and camp here because Owino Uhuru is toxic. We cannot live there. The water we drink is poisoned. The soil our children play on is poisoned. The roofs are poisoned. We are not going to live there. So if they are not going to clean up Owino Uhuru community and remove the iron sheets, give us new iron sheets, clean the soil, clean the floors of Owino Uhuru, I think the women of Owino Uhuru have told me that we will come here and make our home here because this place does not have poison. Okay?
Aidha, amedai kuwa takriban watu 6 wamepoteza maisha yao mwaka huu kwa madai ya kuathirika na sumu kali ya lead inayotokana na kiwanda cha kutengeneza batri katika eneo hilo.
We know that people have continued to die. Just last month, we lost Lynette Nabwire. I know the NEMA office is aware. She had 238 milligrams per deciliter of lead in her blood. And when she delivered, her body could not pump the blood, and she therefore died 4 weeks after delivery. We did a postmortem which included the government chemists, and they have ascertained that she died because of the lead poisoning in Owino Uhuru. We continue to lose babies, we continue to get miscarriages in the community.
Mwanaharakati huyo amesema kwamba takriban watu 300 walifanyiwa vipimo vya kimatibabu ili kubaini athari ya sumu hiyo, ila ameongeza kuwa hadi kufikia sasa majibu hayajatolewa na serikali.
We want to remind them that access to information is a right of the people. It is not, we are not begging for that information. We have a right to get that information. It is public funds that is used to generate that information. And you cannot say you are conserving the environment or you're protecting the environment while you hide vital information from the public. So they must share information with us. We must know how far they have gone. They have to keep updating us. We cannot get victims' results after they are dead. That is wrong. And someone must be held accountable for that.
Hata hivyo, Omido ameshinikiza kuwa halmashauri ya NEMA inapaswa kuwajibika katika kuhakikishia wananchi mazingira safi na salama. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mazingira katika kaunti ya Mombasa, Stephen Wambua, ni kwamba watashughulikia swala hilo, huku akidokeza kuwasilisha barua kwa waziri wa mazingira Judith Wakhungu ili kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa Mutia Katiwa.